Leo nimefika hapa WININORAH Store, ikiwa hili ni duka la kisasa linalouza nguo za kike straight kutoka Uturuki na South Africa. Ukifika hapa WININORAH Store utakutana na magauni mazuri, mashati kwa ajili ya wadada, handbags, viatu pamoja na vitu vingine vingi. Lakini pia kitu kizuri ambacho nimekipenda kutoka hapa WININORAH Store, pamedisainiwa vizuri sana, ambapo panakupa wewe nafasi ya kupiga picha unaponunua nguo na mambo mengine mengi. Myself naitwa Rami Ramsey Mshua. Tumefika hapa leo, tutazungumza na WININORAH mwenyewe aweze kutuambia hizi nguo kweli ni original na vitu vingine vingi. Nyuma ya kamera ni D Time Classic. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, usiende kokote. Sure.
Naitwa WININORAH Store. Yeah.
Sawa, kwanza hongera sana, duka lako ni zuri, umelidesign vizuri sana. Na convince by the way.
Thank you. Karibu sana.
Sawa, nguo zako toka Turuki, ndio South Africa.
Yes. Na South Africa. Yeah. Yes.
Kabla hatujazungumzia sasa hilo, nataka tuzungumzie kwa nini umehama kule, kwa sababu unajua ile duka lako la kule mimi ndo huwa nikipita pale naliona. Kwa nini umehama kule umekuja hapa? Lakini pia baada ya hapo naomba tuzungumzie sasa WININORAH Store and all that.
Oh, kwa nini nimehama? Ilikuwa ni kwa ajili ya space. Pale napapenda sana lakini palikuwa ni padogo, hapa ni pakubwa kidogo kama unavyoona ni tofauti na kule. Hebu kule pamechangamka, lakini pia changamoto ya kule wateja wangu wengi walikuwa wanakosa parking, lakini at least humo parking mtu akija hawezi kukosa. Hicho ndo kikubwa, yes.
Sawa, nguo zako ni kali sana.
Asante sana sana, najua.
Okay. South Africa najua zitakuwa nguo nzuri sana, hazichuji na nini, tuzungumzie vyote.
Nguo zangu kwa kweli ni nzuri na it's very unique as you can see. Tunatoa vitu vyetu South Africa na Uturuki, vitu vyetu ni original na hauwezi kukuta mtu ile amevaa vaa tu ovyo ovyo. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna pochi, kuna viatu hapa, vyote una huko huko.
Yes, vyote. Yes, vyote vinatoka huko. Kuna pochi, kuna sandals, kuna simple, kuna heels. Vitu viko na accessory mbalimbali zipo zinapatikana.
Nguo zako wewe nyingi ni za shughuli gani? Za ofisini, za parties na nini?
Nguo zangu ni za mchanganyiko, unaweza ukavaa kwenye sehemu yoyote. Kama hii nguo niliyovaa, unaweza ukaendea ofisini, unaweza ukaikunja kama hivi, unaweza ukatokea ukaenda dinner, unaweza ukaenda lunch, unaweza ukaenda nayo popote. Lakini pia hazina mgawanyiko kwamba eti nguo zangu zimebase ofisini sana, kwenye kudamshi sana au kanisani sana, zote zimo. Yes.
Na mtu akipita nje akiona, najua anaweza kuona, hey, nguo za pale zitakuwa bei, Winnie itakuwa na bei, anauza bei sana.
Hapana, kwa ajili watu wamezoea kwamba wakiona kitu kina muonekano mzuri wanaanza kuogopa, wanaona kwamba ni bei ghali. Lakini hapana, kwetu hatuko hivyo. Kuna bonge la discount tumefanya, tumefungua sasa hivi new arrivals. Nguo tumepunguza bei sana, nguo ni bei rahisi. Nguo kama hii ni 65,000 tu, mtu hawezi kuamini. Bei ni nzuri, magauni unakuta ni 50,000, top 20,000, 30,000, 35,000, blazer 60,000, 50,000. Vitu vyetu kwa kweli ni very affordable na quality.
Tuaminishe kwamba nguo zako hazichuji, yani sio zile low quality. Vitu tunajua low quality.
Yeah, mi siwezi kuongea sana kuhusu kuaminisha, lakini naamini wateja wangu ukiongea nao watakwambia. Maanake mimi nikikwambia utasema mimi najivutia kwangu, lakini ukikutana na mteja wangu atakwambia kuhusu nguo zangu na quality yangu.
Wewe una miaka mingapi? Kwenye hii biashara namaanisha, sizungumzii your age.
Oh, my age, oh.
So your age.
Okay.
Una miaka mingapi kwenye, maana mwenye mbona unafanya biashara, I mean una wateja wengi sana.
Yeah, miaka maybe inaweza ikawa 5, 6, 7. Kwa sababu nilianza nikiwa chuo na nimemaliza chuo mwaka 2017. Kwa hiyo nilianzia chuo nikawa nafanya chuo, baada ya kumaliza chuo ndo nikaja nikapata uwezo wa kuja kufungua duka. Lakini kwa chuo nilikuwa nakopesha wenzangu nauza shule chuo hivyo hivyo mdogo mdogo. Baadaye ndo nikaja kumaliza chuo nikaja kufungua. Kwa hiyo it's almost 6 to 7 years kwenye biashara.
Miaka 6.
Hadi 7.
Bana, maana utakuwa na experience sana na unachokiongea hapa kwamba nguo zako ni original, unakimaanisha.
Najua kabisa ninachokiongea.
Lolote kwa wateja wako sasa unawaambia kitu gani?
Kwa wateja wangu kwa sasa hivi nasisitiza kwamba tumehama location. Tulikuwa barabara ya 9, watu wengi walikuwa wanafahamu tuko barabara ya 9, lakini sasa hivi tumehama, tuko Chef Wasil. Wengi wana confuse Chef Wasil ya chakula na ya vitafunio. Hii hapa ni Chef Wasil ya chakula, ndo tumehamia hapa. Ni jengo karibu na Bima. Kwa hiyo karibuni sana, kuna new arrivals.
Instagram, Facebook mnatumia kama jina gani?
Winnie Norah Store.
Neno.
Yes.
Sawa. Bana, umemsikiliza Winnie mwenyewe, tumezungumza naye hapa, anakuambia ana vitu original sana straight kutoka Uturuki na South Africa. Rami Ramsey mwenyewe nimekagua, nimeona bibi ana vitu vikali sana. Hii ni Ngasa TV. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami. D-Time Classic RDJ D-Time Instagram, check pale ndugu yangu, ndo kila siku waga na tisha video kali na vitu kama hivyo. Thank you so much.